Wakati nikiwa Singida, siongei kama mtu wa afya, nilifundishwa nini? Sasa tuangalie kama kina mama tumefundishwa mambo mengi, lakini tukagundua kwamba tuna muuaji jikoni. Huyu muuaji jikoni ni nani na anaandaliwa na nani? Kwa asilimia kubwa kina mama wengi leo tumekuwa ni wauaji jikoni. Kwa sababu gani? Vile vyakula vya awali vya asili tulivyopewa na muumbaji wetu kuvitengeneza ama kuviandaa kama vyakula, tumevigeuza kuwa sumu, si chakula. Niulize kwa sababu gani? Hivi unatambua kila utumiacho jikoni, kila kiungo unachokipikia jikoni kwako ni dawa? Mama ambaye hukwenda Singida, unatambua ile nyanya, kitunguu, kitunguu maji, kitunguu swaumu, karoti na vingine vyote unapokaa navyo pale jikoni ni dawa? Ulikuwa unaelewa hilo? Basi kama ulikuwa unaelewa, je, umevipika katika hali inavyotakiwa? Unapikaje? Hivi unatambua unapopeleka chakula mezani, unapeleka chakula au unapelekea familia yako sumu? Tumejifunza na tulijifunza namna ya uandaaji wa vyakula na hasa kuvifanya vyakula hivyo kuwa dawa na si dawa kuwa chakula. Asilimia kubwa kwa sasa familia nyingi, kaya nyingi, tumefanya dawa za hospitali kuwa chakula. Lakini kumbe chakula hiki tunachokula tungekifanya ndicho kiwe dawa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaweza basi kufanya chakula hicho kiwe dawa, tunaweza kujifunza ama tunaweza kuachia baadhi ya vidokezo kina mama utakapokwenda katika familia yako, kaa kwa jirani yako, kwa marafiki zako, wafundishe na kuwaelimisha kupitia miongozo tuliyotoka nayo kina mama Singida. Tumetoka na vitu mbalimbali vingi sana vya kufurahisha ambavyo ukikaa ndani ukajifunza vitakuonesha ni namna gani ninaweza kutengeneza dawa kupitia vyakula pale ndani. Vitunguu maji nitengeneze dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, asali, mdalasini, kila kitu. Chukua vipeperushi, na kama kuna wajumbe waliotoka Maji ya Chai watajitahidi kufanya kwa asilimia zote iwezekanavyo, wawe wema kwa kila jirani. Nilichojifunza mwenyekiti wakati nikitoka kule, utume kwanza. Tukajifunza Iligoma mchungaji, kama jirani. Mimi nakumbuka nikienda Singida nilimwacha mtoto wangu wa miaka 4. Niulize nilimwacha katika mazingira gani kama mama? Sikumwachia jirani yoyote. Mimi nimebahatika kuwa na watoto hawa wawili. Mungu amenibariki. Mmoja yuko form 4, mwenzake yuko baby care, mtoto wa miaka 4. Lakini kwa sababu ninathamini jirani kuliko hali yangu, mtoto wangu wa form 4 akiondoka saa 12 anaenda shule, wa baby anabaki amelala, maana shule zimefanyaje? Zimefungwa. Jirani ataamka, atamchungulia mtoto, atacheza, atamsubiria wa form 4, maisha yataendelea. Siku 7 zimepita, sijawahi kuwaza lolote. Sasa kwa zawadi hiyo mimi nikasema cha kwanza nitakachompatia jirani nilichojifunza wapi? Haijalishi ni Mwadventista Msabato, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni MKKT, na nimeshawapa wakatengeneze dawa. Sasa kwa sababu hiyo naenda moja kwa moja. Kama tutakwenda kuangalia basi aina na aina mbalimbali za dawa, tuangalie afya ya akili. Kwa nini tunaweza kujifunza neno hili afya ya akili na kwa nini? Asilimia kubwa jamii ya walio wengi sasa hivi tumeathirika na changamoto ya tatizo la afya ya nini? Hapo ulipo na tatizo la afya ya akili. Niulize kwa nini? Kina mama wengi leo wana mawenge. Mara ngapi umetembea ukisikia mtu anasema huyu dada ana wenge? Tumesikia hilo neno eh? Yaani mtu unasikia tu huyu dada ana wenge, kwa nini? Au tu nilivyo hapa ninavyoongea mtu anasema huyo dada anajisikia, anaringa, lakini kumbe tayari anayenisema mimi au ninayeonekana mimi wote tuna matatizo ya changamoto ya afya nini? Ya akili. Kuwa na wenge ni mojawapo ya changamoto ya tatizo la afya ya nini? Ya akili. Kwa sababu tunaposema afya ya akili, moja, tusemaje mtu ajitambue kwamba ana afya ya akili? Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali. Yaani mtu akisema ana afya ya akili, Ana uwezo wa kujikubali jinsi ulivyo, una uwezo wa kujikubali jinsi ulivyo kwa wakati uliopo na kuwakubali wengine. Kuwakubali wengine walivyo kwa wakati huo bila kuongeza changamoto zitakazoweza kuja kukudhuru afya yako. Na ndiyo maana ukisema leo mamchungaji ana wengi, ukimwona tu mtu anapita, wewe umeshakonyeza, wewe tambua una afya ya nini? Una afya ya akili. Kwa nini unazichukua shida za mwingine zinakuwa za kwako? Ni changamoto ya afya ya akili, na hiyo kwa asilimia kubwa imetukumba sisi akina mama, na tukafundishwa si katika hayo tu. Kama yawezekana, mama unaamka asubuhi, unatoka kitandani, haujachana nywele, unasahau hujatandika kitanda, unakimbia banda la kuku kwenda kufagia, unakumbuka niliacha kitanda sijatandika, unakumbuka mtoto ameenda shule kiatu hajavaa. Yani una wenge mama, unaweseka, kila kitu unachokifanya akili haija concentrate, una changamoto ya afya ya akili. Nisemeje juu ya haya? Mimi naomba nitawachieni vinosi kidogo, mtajifunza. Tuna mengi tuliyotoka nayo Singida, ni mengi na hatutaweza kuyamaliza. Akili jamani, tubarikiwe. Karibuni kongamano lingine tutakutana Mbuguni. Karibuni.